Pamoja nasi. Mungu yu pamoja nasi na roho ya hekima, wakitunyang'anya watoto wenzie, mwili na mali haidhuru si kitu, twamshika Yesu Mfalme. Mungu wetu ni boma, Mungu wetu ni ngao. Haleluya.
Washarika wote tusimame. Wimbo namba 398. 398.
Hapana rafiki kama Yesu. Oh,
Yu pekee, yu pekee.
hapana mpozi kama Yesu. Oh,
Yu pekee, yu pekee.
Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
aweza
Hapana rafiki kama Yesu.
yupe.
Yu pekee, yu pekee.
Hapana mpozi kama Yesu.
Yu pekee, yu pekee.
Hapana rafiki kama Yesu.
Yu pekee, yu pekee.
Hapana yu pekee.
Yu pekee, yu pekee.
Yesu,
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
aweza, Hapana,
Hapana rafiki kama Yesu.
yu pekee, yu pekee.
Yu pekee, yu pekee.
Yeye anaye sifa ni Yesu.
Yu pekee,
Yu pekee. Hapana,
hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee.
Yesu pamoja nasi daima.
Yu pekee, yu pekee.
Yu pekee. Piga makofi kwa Yesu namna hiyo. Mshangilie Bwana, amefanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Yeye yu peke, hakuna mwingine. Kulinda Yesu yu mwaminifu.
Yu pekee, yu pekee.
Yu pekee, Yu pekee, Yesu
Zetu, aweza kutuongoza,
Aweza, hapana
hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
kama Yesu, yu pekee, yu pekee, Yesu,
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza,
aweza, hapana
hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
ki mwema kama Yesu, pekee, yu pekee.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu umetupa. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, sema na kila moja aliyeingia katika ibada hii. Kutana na haja ya kila moja sawa sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Naomba ushike Biblia yako, chukua Biblia yako, fungua Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 aya ile ya 66 hata ile aya ya 71. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 aya ile ya 66 hata ile aya ya 71. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, Je, mimi sikuwachagua ninyi tenashara, na mmoja wenu ni Shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale tenashara. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Katika ujumbe huu ambao tumeletewa leo, unazungumzia habari ya ufuasi na uwanafunzi. Ndio ujumbe wa siku ya leo, ufuasi na wanafunzi. Siku zote huwezi kuwa mwanafunzi, lazima uanze kuwa mfuasi. Na tunapozungumza ufuasi, tuna maana ya kwamba mtu anaweza kuwa mfuasi lakini asiwe mwanafunzi. Kwa maana ipi? Tunaweza tukapata misamiati mingi na mifano mingi. Ukiwaona mitaani wale wanaocheza mdundiko, wale wanaopiga ngoma, wanaweza wakatoka mtoni mpaka wakafika hapa. Na humo njiani wanazoa watu mbalimbali, watoto, wanawake, wanaume, watu mbalimbali. Lakini kule wanakofika, itafika mahali wanaanza kupungua, wale ambao wamekumbwa njiani wanaanza kupungua, wanaanza kupungua, wanaanza kupungua. Na wale watakaofika mpaka mwisho, hao ndio tunaosema ndio wahusika hasa na huo mdundiko. Lakini pia tunaweza tukajifunza mifano mingine, na hasa kwenye vyama. Sasa hivi imeanza kutangazwa mikakati ya uchaguzi wa vyama mbalimbali katika nchi yetu.
Na inaweza ikatokea viongozi mbalimbali wakaitisha mikutano mbalimbali na watu wakajaa kila mkutano, watu wakafurika. Lakini mwisho wa siku ni ule uchaguzi utakaofanyika. Je, ule umati ambao ulikuwepo na ukahudhuria kwenye ile mikutano ya kampeni ndio watakaoonekana kwamba hawa ndio wanachama halisi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake tunaona hata katika ujumbe ambao tumeusoma, tunaona wanafunzi wakiwa na Yesu Kristo na Wayahudi mbalimbali wameambatana na Yesu, na katika mafundisho ya Yesu wameendelea kufuatana naye, wameendelea kuongozana naye, wameendelea kufuatilia mafundisho yake, mafundisho ya Yesu Kristo. Na Yesu alitoa misamiati mingine migumu, lakini kundi lilikuwa kubwa la kumfuata Yesu Kristo. Kundi la tenashara, kundi la wanafunzi lilikuwa kubwa. Lakini kila hatua ilipokuwa anafundisha masomo mbalimbali, neno la Mungu na misamiati migumu ambayo ilifika mahali wanafunzi wale ambao walikuwa wanaambatana na Yesu walifika wakaona haya mambo ni magumu ambayo hayawezekani. Akasema, mkila mwili wangu ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaurithi uzima milele. Mkinywa damu yangu, mkila mwili wangu, mkila damu yangu. Wakafika mahali wakaona hii misamiati ni migumu. Kama ni kula mwili wa huyu Bwana, ni kunywa na damu yake. Sisi sio malumiani, hatuwezi kunywa damu yake wala kula mwili wake. Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kama ndio mafundisho ya kwenda mbinguni, hicho kitu hakiwezekani. Wakaanza kurudi nyuma taratibu taratibu. Bwana asifiwe. Tunakwenda pamoja. Na ndipo Yesu anawauliza hata wale wanafunzi ambao walikuwa karibu naye ya kwamba naona sasa watu wanaanza kupungua, watu wanaanza kuondoka. Je, na ninyi mlioko karibu hapa, na ninyi mnataka kuondoka? Simoni Petro anajibu anasema, twende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima. Bwana asifiwe. Unayo maneno ya uzima, twende wapi? Twende kwa nani? Wewe tumegundua kwamba ni mwana wa Mungu, unayo maneno ya uzima. Lakini wengine walipoona yale maneno na mafundisho magumu ya kula mwili na kunywa damu, wakafika mahali wakasema, haya mambo hayawezekani, haiwezekani kabisa tumfuate huyu ndugu, halafu anatuambia kuna kunywa damu na kula mwili wake, kitu ambacho hakiwezekani. Na ndivyo ilivyo hata maisha ya Wakristo walio wengi, unayenitazama na wewe unayenisikiliza. Kitu kidogo kabisa kimeingia, kimetikisa dunia, kimetikisa nchi, na watu wengine wamefika mahali wamepoteza kabisa mwelekeo. Korona imeingia, watu wamekimbilia kanisani badala ya kukimbilia, wamekimbilia nyumbani badala ya kukimbilia kanisani. Kwa hiyo wameona washarika wa Kristo, wameona hii misamiati ya kwenda kanisani kwenye korona haiwezekani, wakarudi nyuma, wamekata tamaa. Wanafunzi wa Yesu walikata tamaa kwa maneno magumu na misamiati migumu. Wakristo wengi wamekata tamaa kwa ajili ya korona. Ni aheri yule anayejua ambaye ni mwanafunzi kweli kweli, Sio mfuasi tu, ni yule anayesema mimi nimemfuata Yesu Kristo, lakini pia ni mwanafunzi. Kuwe na korona kusiwe na korona, nitafia kanisani. Ni afadhali nifie kanisani kuliko kufia nyumbani, maana nikifia kanisani nimepata tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Wakristo wengi tunavyoona wakipata matatizo, misukosuko kwenye maisha. Mtu amefukuzwa kazi, anamwacha Yesu. Mtu amekosa watoto, anamwacha Yesu. Mtu amefeli mitihani, anamwacha Yesu. Ndoa imevurugika, anamwacha Yesu. Magonjwa ameingia, anamwacha Yesu. Ifike mahali kama ni Wakristo, tuwe Wakristo wenye picha ya original, sio photocopy. Hushangilii na upigi makofi eh? Tunataka katika maisha ya Wakristo wanaoingia kanisani, wanaomwabudu Mungu, wanaoingia makanisani, mahali popote unaponisikia, tunataka Wakristo na watu wa Mungu wanaoingia kanisani ambao ni picha original, sio picha photocopy, ambao wanasema yawe magonjwa, mimi na Yesu, iwe shida, nifukuzwe kazi, mimi na Yesu, niolewe nisiolewe, mimi na Yesu, nipate watoto nisipate, mimi na Yesu, nifanye kazi nisifanye kazi, mimi na Yesu, niimbe kwaya nisimamishwe, mimi na Yesu, nisiende kwenye jumuiya, mimi na Yesu, nimekosa mkate wa kila siku, mimi na Yesu, simwachi Yesu, simwachi Yesu. Yesu na mimi, mimi na Yesu, Yesu na mimi, mimi na Yesu. Nimepata shida, mimi na Yesu. Mguu mfupi, mimi na Yesu. Kila kitu, mimi na Yesu. Yes. Tunataka Wakristo wanaoingia kwenye ibada, wanaosema vyovyote itakavyokuwa, nitakavyokutana navyo, mimi na. Tunataka Wakristo wenye imani ya namna hiyo. Bwana asifiwe. Aingie askari saizi na bunduki kwenye ibada hii, afike mpaka pale mlangoni, apige risasi moja juu. Wote walioko kwenye ibada hii wanaosema wako tayari kufa hawatamwacha Yesu, wabaki. Siwezi kufa, waanze. Unaonaje hapo? Wengine mtafikiri huku kuna mlango, kumbe hakuna mlango. Ndipo hapo tutakapojua hii ni photocopy au mke uliye naye pale nyumbani utajua ni photocopy au original. Watoto ulionao utajua ni photocopy au original. Tunataka Wakristo wanaokwenda mbinguni ambao wamejizatiti, wanasema liwe na litakalokuwa, mimi sitamwacha Yesu kwenye maisha yangu, nikose na Yesu. Bwana asifiwe. Watu wanahangaika ovyo kwenda kwa waganga kienyeji, Wanakwenda kuchanjwa chale kwa sababu mambo madogo. Watu wamekata tamaa, wamepoteza matumaini. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu yupo kwa ajili yako. Anasikia haja ya moyo wako. Mtegemee Yesu, mtegemee Yesu kwenye maisha yako. Yeye anasema ameungana na ninyi, anasema na mimi nitakufuata Yesu, na huyo sio mwingine ni Yuda Iskariote. Yuda Iskariote. Yuda Iskariote. Yuda ameleta usaliti wa Yesu Kristo. Yuda, Yesu amemtambua ya kwamba hata kama huyu yupo, lakini huyu ni msaliti. Yesu anajua moyo wako unachokiwaza ndani yako. Mume wako hawezi kujua unachowaza, mkeo hawezi kujua unachowaza, watoto wako hawezi kujua unachowaza, lakini Yesu anajua unachowaza. Yuda Iskariote anatambulika na Yesu Kristo ya kwamba yeye ni msaliti. Leo nataka nikwambie wewe uliyekaa hapa kwenye ibada na wewe unayenisikiliza kwenye mtandao wa YouTube, roho ya Yuda iliyomsaliti Yesu ipo mpaka leo kwenye maisha ya watu. Serikalini ipo, inawasaliti watu. Makazini ipo, inatembea na usaliti. Kwenye ukoo ipo, inasaliti ukoo mpaka unasambaratika. Kwenye familia ipo, imesambaratisha familia. Kwenye ndoa ipo, imesambaratisha ndoa. Kwenye kanisa ipo, imesambaratisha makanisa. Imekimbiza watu kwa sababu ya korona, wamelala nyumbani badala ya kwenda kulala kanisani. Hiyo roho ya Yuda ipo, na hata sasa hivi roho ya Yuda huwa haijulikani mahali popote. Yesu peke yake ndiye anayejua. Inawezekana hata wewe uliyekaa hapa ni Yuda. Huoni? Kwani hujioni kwamba we ni Yuda? Mbona unawatesa wenzako? Mbona unatesa kwenye ndoa? Mbona umewafukuza wenzako kazini? Wewe sio Yuda. Mbona unavuruga vuruga ndoa? Wewe sio Yuda. Mbona unavuruga kanisa? Wewe sio Yuda. Mbona unahangaisha? Wewe sio Yuda. Mbona sio mtulivu na hamahama makanisa? Wewe sio Yuda. Hiyo roho ya Yuda, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaiamuru itoke. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao wamesalitiwa kwenye maisha yao tangu wanazaliwa, simama juu nikuombee. Unaiona roho ya usaliti iko kwako, simama juu tuombe. Wangapi walishasalitiwa kwenye maisha yao? Punga mkono. Wangapi walishasalitiwa kwenye maisha yao?
Punga mkono. Nyosha mkono. Naomba uombe maombi haya. Tushiriki wote maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, kama uishivyo, ninakuja mikononi mwako. Kuanzia leo sitakuwa mfuasi tu, nitakuwa mwanafunzi wako kweli kweli. Roho ya usaliti iliyoko kwenye maisha yangu, kazini kwangu, kwenye biashara, kwenye familia na majirani, kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya usaliti ninaivunja, ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu. Naivunjike tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo niko huru katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Naomba ukae, andaa sadaka yako.